Okay, bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu atakavyokuwa hewani. Bwana, kumekuwa na habari ambazo zina trend nchini Kenya ambapo zinamhusu Margaret Nduta ambaye alikamatwa na madawa ya kulevya pale nchini China. Je, nini ambacho kilitokea ambapo alikamatwa ugenini akiwa ameweka madawa yake kwenye wigi ambalo alikuwa amelivaa kichwani? Ikumbukwe ni mmoja ya mafande ambao wa kikosi cha usalama nchini Kenya, lakini baada ya kukamatwa China iliamuru moja kwa moja aweze kutundikwa na kitanzi, kimaanisha kwamba anyongwe. Je, sasa hukumu yake imefikaje? Leo hii hukumu rasmi imetoka kwamba Margaret Nduta sasa anaenda rasmi kunyongwa au kuaga leo tarehe 21 bwana Machi, ambapo tayari ameshaenda Margaret Nduta, ameshaingizwa kwenye chumba maalum. Bwana wewe mboje subscribe na kuomba kwanza uweze kusubscribe ili uweze kupata notification soon habari zetu atakapokuwa hewani. Nitakuwekea video hii mwishoni, kidogo mwishoni wa hii news kwamba nakuletea tu utangulizi kidogo, alafu utapata taarifa kamili hapo mwishoni, ambapo utaona video rasmi inayoenda kuoneshwa akiingizwa kwenye chumba cha siri. Unaambiwa kwamba hiyo secret kwamba hicho chumba ambacho kina siri nzito sana na ambazo moja kwa moja zinamtemu Margaret Nduta kwenda kunyongwa. Je, wewe unahisi ni nini ambacho kinafanya? Pia itoke kwamba Wakenya wengi wamekuwa kimya kulingana na hili swala ambalo linaendelea kuhusu Margaret Nduta, ambapo Wakenya wengi wamekuwa hata wamtetei, bali hata nchi yake tu bado haimtetei. Hata Mr. Kasongo pia hajamtetea hata kidogo Margaret kwa kulingana na madawa ambayo amekamata nayo huko ugenini nchini China. Je, wewe unadhani nini kitatokea? Lakini leo tarehe hii rasmi, tarehe 21 mwezi wa tatu hii, bwana Margaret ndio rasmi anaenda kutundikwa. Yaani tunazungumzia mchana huu anaenda kupigwa shabaha. Video kamili nitakuonesha ambaye maafisa wa China tayari wanauingiza mwili wake, yani wanampeleka yeye katika eneo rasmi la kufanyia huo ugaidi. Ikumbuke kwamba China ndo nchi pekee ambayo ina sheria kali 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 sana, ambapo mtu yoyote au raia yoyote aidha wa ndani au wa nje akikamata na madawa ya kulevya hakuna msamaha zaidi ya kifo. Yaani kifo kwao huwa inachukuliwa ni swala tu la sekunde. Lakini pia China kwa kufanya busara zaidi walitoa taarifa nyumbani, ambapo kwa Margaret tukizungumzia pale nchini Kenya kwamba raia wenu kakamatwa na madawa ya kulevya. Je, nyie kama nchi mnafanyeje? Mnachukua jukumu gani? Ndo hapo kwamba baadhi ya watu wakawa wanatoa maoni yao kwamba Margaret kifanyike hiki, kifanyike hivi. Lakini leo hii hata mme wake pia amethibitisha kwamba Margaret tayari muda wake ulikuwa umeshafika, na ndo siku ya leo tarehe 21, tarehe rasmi ambayo anaenda akatundikwe kwenye kitanzi hicho. Bwana wewe ambao hujasubscribe, na kuomba kwanza uweze kusubscribe ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Mambo yamekuwa ni mengi, unaambiwa kwamba dunia ya sasa kadri muda unavyozidi kwenda madawa ya kulevya yatapigwa marufuku nchi nyingi sana. Lakini ikumbuke baadhi ya wasafirishaji wamekuwa nao wakitumia kila technique yani kimaanisha kila njia ili waweze kusafirisha madawa hii. Ikumbuke Margaret Nduta yeye alikamatwa na madawa hayo yakiwa ndani ya wigi, yani tunamaanisha weaving ambalo alikuwa amelishonelezea kichwani kama mnavyoona kina mama ameshonelezea. Lakini wenzetu kulingana na teknolojia, yani tunazungumzia ile high level of technology, imepelekea China wakagundua kwamba kichwa cha huyu binadamu kina madawa ya kulevya. Je, we unahisi ni nini ambayo? Je, unapendekeza Margaret kije kimkute nini? Je, Margaret kama akitolewa unapendekeza arudi tena Kenya au asirudi? Na kama asipotolewa nini kitatolewa? Kitatokea? Basi ikumbukwe nimeshaambia kabisa kwamba leo ndo tarehe rasmi, tarehe 21 mwezi wa tatu, ambapo anaenda kunyongwa hadharani, ambapo utaenda ushuhudie video clip na iweka mbele hapo kidogo, utaitazama utaiona, ambapo kifo cha Margaret leo hii ndio mwisho wa kuliona jua. Na ikumbukwe walishaambia aage ndugu jamaa na marafiki, walimpa siku 4 za kuaga ndugu jamaa na marafiki ili aweze kuaga Kwamba bwana, mimi ndo naelekea sehemu ambapo baba alinitoa na ndiko narudi, akatuandalie makazi mema. Lakini pia ikumbuke baadhi ya ndugu zake wamelia sana. Mtoto wake pia tutaleta video clip ambayo inamuonesha mtoto wake akiwaomba China wampunguzie adhabu mama ya kifo, lakini haiwezekani mpaka hapo kwamba muda tayari ulikuwa umefika, na kulingana China huwa haicheki na wowote. Kama ulishawahi kusikia kuna msanii amesema sicheki na wowote, basi na China nayo huwa haicheki na mtu yeyote, aidha awe raia wa ndani au wa nje wa ndani. Mimi nakukumbusha tu usubscribe, kipande kifupi cha video utakikuta hapo mbele baada ya sekunde 3. Chao.